Kwenye kikao nikaisikiliza hotuba ya rais na nikasikia maneno ya rais, namna ambavyo anafanya kama kifo cha Ali Kibao ni kifo rahisi. Anataka watu wazoee vifo, kuuawa, na waone ni kitu cha kawaida tu, na anashangaa kwa nini mabalozi wanapigia kelele kuhusu kifo cha Ali Kibao. Amiri Jeshi Mkuu, rais wa nchi, halioni tukio la Ali Kibao kwamba ni tukio la pekee, kwamba katika jiji la Dar es Salaam lenye vyombo vya usalama kukiwa na mwanga, basi inaweza likawa ambushed na watu wenye silaha na kumchukua mtu na kumteka na kumuua. Huwezi kusema kwamba hili ni jambo la kawaida tu. Rais haoni nyakati kwamba tukio hilo limetokea siku chache toka wakina Deo Soka, Jacob Mlai, Frank Mbise na wengine wakiwa wamepigiwa simu kuitwa, wakatekwa, wamepotea, hawajulikani wako wapi. Rais haoni. Haoni kwamba matukio haya yametokea siku chache toka viongozi wa chama kikuu cha upinzani tarehe 11 mwezi Agosti 12 wakikamatwa, wakipigwa katika shughuli ya kawaida za kisiasa halali kabisa. Rais ameshindwa kuunganisha mnyororo wa matukio na kusikiliza sauti za wananchi wanaona kuna tishio la usalama, kuna tishio la amani, kuna tishio la haki. Sauti sio za wananchi tu na walioathirika, sauti za viongozi wa dini, sauti za wazee, sauti za jumuiya ya kimataifa. Rais ameshindwa kusoma alama za nyakati na kusikia sauti zote hizo, alafu bado anajiita mama. Mama ni mlezi, mama ni msikivu, anaweza kusikia hata sauti ya mtoto akiwa tumboni, anaweza kusikia sauti ya mtoto akiwa mchanga na kumuelewa. Rais shindwa kusikia sauti zote hizo. Sasa sauti ya watu ni sauti ya Mungu, na rais anayeshindwa kujua thamani ya uhai, uhuru, maisha ni rais ambaye anastahili kuondolewa madarakani kwenye sanduku la kura. Sasa uchaguzi wake ni wa mwaka 2025, uchaguzi mkuu wa udiwani, ubunge na urais. Lakini safari hiyo ya kumwondoa madarakani mwaka 2025 lazima ianze na safari ya kuiondoa CCM madarakani kwenye kila kitongoji, kwenye kila kijiji, kwenye kila mtaa katika uchaguzi wa mwaka 2025.